Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala ilaina rasulan liyahdiyana subula salam wa yakuna lana bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena, kama ilivyo kawaida kwa siku hii ya Jumapili huwa tunakuwepo hapa Pwani Mchangani kwa ajili ya kusaidiana kwenye mambo haya ya kheri kwa upande wa masomo mbalimbali, na kwa leo hii tukiwa na somo la fiqhi kwenye kitabu kinachoitwa Alwajizu fi Ahkami Rajaa. Ikiwa unao mkarara wetu huu na umepata utulivu, basi kwa leo hii tunaondokea ukurasa namba 3 tukiwa kwenye hikmatu mashru'iyati rajaa, hikma juu ya sheria ya rejea, kwamba tutaona leo hii insha Allah kuna hikma gani kisheria mpaka ikaruhusiwa mtu akimwacha mkewe amrejee. Tumefahamiana eh? Fuatana na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hikmatu mashru'iyati raj'a, hikma juu ya sheria ya kurejea. Huku kumrejea mke kumeruhusiwa kisheria, lakini kwa hikima gani? Tumefahamiana eh? Tunasema hivi: min ni'amillahi ta'ala, miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu mtukufu. Min ni'amillahi ta'ala, miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu mtukufu, ala ibadihi, juu ya waja wake, itahatu murajaati rajuli, ni kutoa fursa ya kumrejea mwanamme zaujatahu, mke wake, baada talaqi, baada ya kumwacha, kwamba aseme na nafsi yake hivyo, mimi bi fulani naweza nikamkosa yule, ana jambo fulani zuri, ana mambo fulani mazuri, nikija nikioa mwingine nitayapata? Hapana, ninamrejea. Tumefahamiana eh? Min ni'amillahi ta'ala, miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu mtukufu, ala ibadihi, juu ya waja wake, mufradi kwa maana ya jamaa hiyo eh? Itahatu murajati rajuli, ni kumpa fursa ya kurejea, ya kumrejea mwanamme zaujatahu, mke wake, baada talaki, baada ya kumwacha. Ingelikuwa ukiacha umeacha hakuna kurejea, ingelikuwa
Hapa katika hiyo ibahatu au itahatu au ndio iko sawa sawa?
haya itaha kwa maana ya ibaha.
Kwani tunatizama kivipi?
Haya, itaha tu kwa maana nini? Ibaha. Tumefahamiana, kutoa fursa. Sasa tukisema ibaha tu ni kuhalalika, kwa hiyo bado iko pale pale na tuitumie iliyokuwepo. Min ni'amillahi, miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, ala ibadihi, juu ya waja wake, ibahatu ni kuhalalisha. Kusema itahatu kwa maana ya kutoa nini? Fursa. Ibahatu murajati rajuli ni kuhalalika kumrejea mwanamme zaujatahu, mke wake, baada talaqi, baada ya nini? Kumwacha, kwamba fursa hii ipo na itakuwa ni halali. Faqad yakau talaku, huenda ikatokea talaka, minhu, kutoka kwa yule mume, fi halati ghadhabin, katika hali ya hasira, na ndiyo mara nyingi, Kwamba mtu anapoacha mke wake huwa hakufurahi. Wandifai, na kusukumwa na jambo tu, kuna jambo limemsukuma, kaona meseji mbaya, tumefahamiana, kafanyiwa kitendo kibaya na mkewe, kwa hiyo tendo lile likamsukuma atoe talaka. Wakad yasduru, na huenda ikatokezea talaka biduni tadabburin, pasina kunini kuzingatia. Wanawake wengine anapokuwa na mimba huwa hataki amuone hata ule mumewe, mnasemaje? Sasa yawezekana akakufanyia mambo si ya kawaida, mume takana, unampenda, anakupenda, lakini akajikutia anafanyika vile, au ilikuwa ana shetani shetani, mara nyingine akili haiko vizuri. Kwa hiyo bila kuzingatia huyu mwanamke yuko hali gani, mtu akaangusha nini? Talaka. Wakad yahsulu, na huenda ikapatikana talaka biduni tafakkurin, pasina kufikiri, fi aqibati talaqi, mwisho wa kuacha. Mna watoto, umepiga tu talaka, nimeshakuacha, na watoto wawili, watatu, wanne, hukufikiri watoto wenu watapata shida. We mwenyewe hata mama mzazi huna wala bibi huna, na mwanamke akakufanyia unyama akakuachia watoto wote, hata wale wanaoruhusika kuwachukua. Na mara nyingine mwanamke anakuachia mpaka mtoto wa kunyonya. Safari zako haziendi, hujui mpikie nini, akilia hujui kwamba anaumwa, mara kakutia mikojo, mara kinyesi, hujui ufanye nini. Sinatokezea hivyo? Mwenyewe unajikaza mara mbili tatu, unadai kumchukua mtoto wako mpaka sokoni, unafikiria ulezi kitu rahisi, kumbe ni kazi kubwa. Sasa wakad yahsulu, huenda ikapatikana ile talaka biduni tafakurin, pasina kufikiria, fi aqibati talaqi, mishoni kwa kuacha itakuwaje. Wewe ushazoea ukienda nyumbani na ugomvi ulioko, lakini mara nyingine mwanamke kapika na kakuwekea, na mara nyingine mna ugomvi lakini kakufulia, lakini unakwenda nyumbani kufuli inaning'inia, nyumba inakuzomea, huwezi kufagia, ndani mna kuku, umeme hakuna wa kuwasha kama uko, ukipika unaona tabu kukosha vyombo na kutoa maji nje, watu hatakuona. Tumefahamiana? Sasa yote hayo hukufikiria. Wama yatarattabu alaihi, na yale yanayofuatana na ile talaka, min almadari, katika madhara, wa mafasidi, na nini, maharibiko. Huenda mtu ikawa hakuzingatia, ukiacha kuna madhara gani na kuna maharibiko gani yanaweza kutokezea kwa watoto wenu. Tumefahamiana eh? Hukuyazingatia yale yote kwamba watoto watakuwa na kata barabara tu, hawana mchunga, wewe kutwa ulikuwa hupo nyumbani, anao mama mzazi, hivyo hivyo mnagombana, lakini mengine anakusaidia wewe, ukatoa talaka tu. Huenda talaka ikatolewa katika hali hizi. Tumefahamiana eh? Sasa walhikmatu, na hikma min arraj'ati, ya kurejea, hiya itau zauji, hiyo ni kumpa mume alfursata, fursa, yani nafasi, idha nadima, pale atakapojuta, ala iqai talaqi, juu ya kutoa nini, talaka. Kwa sababu mara nyingine mwanamume anajuta, wanaume akesha kusikia tu mke keshaachwa, wamanatafuta namba za ule mwanamke za simu. Tumefahamiana? Na mara nyingine mwanamume anajuta, analia. Ishaonekana mwanamume mmoja analia barabarani, mke wangu mke wangu namtaka Jitu zima, kama nitakuonyesha hapa utacheka mpaka utagaragara. Tumefahamiana? Kijana, lakini mke keshaondoka na kila akitaka kumrejea hataki. Tumefahamiana? Ambia hata kwetu usije. Basi siku anatembea barabarani na shati mgongoni, kachanganyikiwa. Sasa Pengine hajaacha talaka tatu, basi nafasi iwepo ya kujishauri, na huenda hata mwanamke mara nyingine akataka mwenyewe aachwe. Huna jinsi, usalama wako muache, ule muda waenda, hata na yeye ataingiza akili yake. Naweza ukaja ukaona hata hunisalimii kwa message, umefahamiana na wewe ukatuma message, si uliyataka mwenyewe? Ndio inakuja hiyo, mwisho itaungana. Umefahamiana eh? Walhikmatu min arrajati, na hikma katika rejea, hiya itau zauji, hiyo ni kumpa mume alfursata, nafasi, idha nadima, pale atakapojuta, ala ikai talaqi, juu ya kuangusha talaka. Kwa sababu mara nyingine mtu anajuta. Kulikuwa mwanamume mmoja mahali pamoja, alikuwa na mke hodari kweli kihuduma mke huyo, lakini ndo mara nyingine ukiwa na kizuri hutambui kwamba nina kizuri, na ukiwa na neema hutambui kwamba una neema mpaka ikutoke. Yule mwanamke alikuwa mumewe ni mchezaji mpira, siku zote akirudi kucheza mpira anamfulia nguo zake za kuchezea mpira, na jioni ziko safi, na viatu vyake anavifua. Lakini jengine alikuwa akimuingiza ndani ya nini lile karai, kiuhakika sio utani, tumefahamiana, ndani ya beseni anamsugua vizuri, anamkosha hasa akirudi kucheza mpira. Ile hali ikawa imevuma kwamba fulani ana mke makini, lakini mume si, akamwacha yule. Basi vijana waliposikia tu wanauliza keshapata siku ngapi, wakaposhe. Tumefahamiana. Akaja akasikia ule, akamrejea haraka. Tumefahamiana. Kumbe wenzake bahati ile hawana, yeye kapiga teke. Sasa wa arada istinafa al-ishra, na yule mwanamume akataka kuanzisha tena al-ishrati zaujia, maisha ya ndoa. Fayajidu albaba maftuhan amamahu, au kutie mlango umefunguliwa mbele yake, kwamba ruhusa ipo. Tumefahamiana eh? Hiyo ndio hikima ya kurejea, kwamba umemwacha mke wewe, kwanza unafikiria na huenda ukajuta, fursa ipo ukamrejea. Tumefahamiana eh? Wa arada istinafa al-ishrati zawjia, na akataka yule mume kuanzisha upya maisha ya ndoa ya kuishi kwa wema. Fayajidu albaba maftuhan amamahu, au kutie mlango umefunguliwa mbele yake. Kwa sababu ingelikuwa ukiacha mke hakuna kurejea, basi ingelikuwa hii ni hatari sana. Kama ilivyokuwa ukioa mke hakuna kumuacha, ingelikuwa ni hatari sana, na ingelikuwa neema ya ndoa haijakamilia. Tumefahamiana kwamba ukiacha usirejee, kwamba ukioa usiache na ukiacha usirejee, ingelikuwa hii neema ya ndoa, utulivu na maisha ya dunia ingelikuwa yana kasoro. Tumefahamiana eh? Lakini Mungu karuhusi, ishazidi, acha talaka moja, fikiria. Tumefahamiana. Imekuja fikra nzuri, rejea, kuonyesha kifungo cha ndoa ni kifungo cha neema. Walihadha, na kwa ajili hii sharaa Allahu azza wa jalla, ameweka sheria Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na utukufu, arrajaata, kumrejea mke, lilhayati zaujia, kwa ajili ya maisha ya ndoa tena, rahmatan bizaujaini, hii yote ni huruma, ni rehma kwa maana ya huruma, lizaujaini, kwa mume na mke. Sio mara nyingine huenda kilichosababisha kutoa talaka ni wivu tu wa mwanamke, ni wivu tu wa mwanamme, hata hapakuwa na ugomvi kiasi hicho. Mke kapatwa na wasiwasi wa mumewe au kaoa mke mwingine, tumefahamiana, na wewe mume ukapata shaka ukamwacha, tahamaki hata sio kweli. Hiyo ilikuwa ni hikma juu ya sheria ya rejea. Sasa hukumu rajaati, hukumu ya kurejea.
Huku kurejea hukumu yake ni nini? Hiyo tuliyosoma ilikuwa ni hikma. Mwanzo tumetanguliza juu ya hikima ya sheria nini juu ya sheria ya kurejea. Sasa hukumu raj'ati, hukumu ya kurejea. Ilam, jua wewe msomaji, anna min a'zami ni'amillahi ala ibadihi, hakika miongoni mwa neema kubwa ya Mungu kwa waja wake pale wanapokuwa wameoana, jawaza talaqi, ni kujuzu kuacha, wa jawaza raj'ati, na kujuzu kunini? Kurejea. Hii ni neema kubwa sana hii. Sasa wa ajmaa alulamau, wamekubaliana wanazuoni wote, ala anna alhurra, juu ya kuwa hakika mtu muungwana, si mtumwa, yule mume sio mtumwa, ni muungwana. Idha talaka zaujatahu, atakapomwacha mke wake, almadkhula biha, aliyeingiliwa huyo, kishaingiliwa na yeye, talqatan, talaka moja ndo akawa amemwacha, au talqataini, au talaka mbili, au alabda, au yule mtumwa mwanamme yule, talqatan, kamwacha talaka moja, lakini baada ya kuwa keshamwingilia, kwa sababu bila kumwingilia hapana eda. Tumefahamiana? Talqatan, kamwacha talaka moja, wakana dhalika talaqu, na ikawa talaka ile biduni iwadhin, pasina badala, raji'in lijihati zauji, iliyorejea kwa upande wa nani? Mume, yani si talaka ya khulu, ifahamika maana yake. Falahu murajaatuha, anaruhusika mume yule kumrejea mkewe. Kwa maana hukumu ya eda nini? Hukumu ya kurejea ni ibaha, iko kwenye ibaha. Kwa maana falahu, anaruhusika yeye murajaatuha, kumrejea, madamati fil idda, muda wa kuwa yuko kwenye nini? Kwenye eda. Liqaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, wabuulatuhunna, na waume zao, ahaku biraddihinna, ndiye wenye haki zaidi ya kuwarejesha hao kwenye ndoa, fi dhalika, katika huo muda wa eda, in aradu islaha, ikiwa wamekusudia kutengeneza. Yani wale wanaume wale wakiwa wamekusudia kutengeneza, ni ndoa yao iwe nzuri, basi wana haki ya kuwarejea. Kwa maana ikiwa atakuwa na nia mbaya kumrejea, sije akaolewa kwengine tu, itakuwa ni haramu, kwa sababu anampa nini? Madhara. Kwa hiyo amrejee kwa lengo la kuendesha maisha ya ndoa, sio amrejee aje amlelee watoto wake, sababu wanaume tuna matatizo na sisi. Wengine anamrejea mke ili aje amlelee nani? Ehe, anapata shida anakokwenda kokote, akirudi vingine mama mama, vimeachwa pale, mlango haujafunguliwa, na akiufungua hatari ndani, wanaweza kuharibu, kuchezea. Kwa hiyo akaona nimrejee huyu aje alee nani? Wanawe. Isiwe hivyo, atarejeleka, lakini itakuwa urejeaji huu wa kumpa madhara ni wa haramu. Tumefahamiana eh? Haya, man yamliku rajaa, ni nani anayemiliki kurejea? Man yamliku rajaata, ni nani anayemiliki kurejea? Tunasema arraj'atu haqqun min huquqi zawji, kurejea ni haki katika haki ya nani? Mume, wahdahu, peke yake, katalaqi, kama ilivyokuacha, kama ilivyo nini? Kuacha. Wewe baba mzazi huna haki ya kwenda kumwacha nani? Mkweo. Hili lishahi kutokezea na limeathiri sana. Kuna mtu mmoja alimuoa mwanamke mzuri wa sura, mwekundu pia, mzuri wa sura lakini pia mwekundu. Yeye ni mweusi, Maskini sana, mpaka aende baharini na hana sifa ya kupata. Sasa wakaishi walipoishi, wakawa washapata watoto kama wawili ima hata watatu hivi. Mwanamke akaja akabadilika, akawa anadai talaka, hapakaliki, patashika nguo chanika. Siku hiyo baba mzazi akaona kero hili ni la nini, kwani mwanamke ni huyu tu? Mume kenda baharini, anakuja mlango hauna kufuli, lakini komeo imewekwa na hamna nguo hata moja wala chombo kimoja cha nani? Mkewe. Maana mwanamke ukimwacha, jambo hili hufanya haraka sana hili. Tumefahamiana, kama utamwacha usiku atakunja na anaweza kutoka kwenda kulala kwa jirani kama kwao ni mbali. Lakini kwa sasa si hasha kuja kusikia bodaboda inanguruma chini ya nini, na utajiuliza wameagana, kumbe vile shataka namba, nipe namba za fulani. Bodaboda kishaamka, mradi tayari anakuja kumchukua na mpeleka kwao. Na si hasha wakati wale kuja kuona tani haisi hiyo ishawamba kwenye mlango wa nini, wa nyumba yako. Hi, mara hiyo ilikuwaje? Kumbe keshatuma message ka fulani huku umeshaachwa, uje unichukue sasa hivi. Sasa siku hiyo mume kenda baharini, anarudi mke wake hayupo. Kenda wapi? Bahati nzuri kwao sio mbali sana, ni kama hapa na msikiti ule kule wa kwenu wa Ijumaa kule. Akauliza uliza, baba mzazi hayupo, sijui kama kishakwenda kondeni kama hivyo. Kwa hiyo ikawa hana wa kumuuliza. Kwenda kule kwao, vipi, mbona umeondoka? Ah, mimi nishaachwa. Umeachwa na nani? Baba, yani mkwe wake. Baba kakuacha? Ah, mimi ndo niliyekuoa. Hana taaluma, lakini ndo kijana dume tu kifahamu kwamba yeye ndo anayemiliki nini, talaka. Baba mzazi kenda bana, tushakuacha, mkali. Kero tu bana, kila siku nenda zako wewe, kwa mwanamke wewe tu. Mwanamke ndo hivyo, hamna kitu kichwani, kenda zake. Ndugu zake washakuja kumhamishia kila kitu, na siku hizo bahati mbaya hakuna vitanda vya kufungua kwa nati nini, hivyo hivyo vya kamba juu ya kichwa, safari. Haya, mke akawa anaanza kudai mke wake, huku kugombana na baba yake hawezi, lakini hajafurahi. Na baba mtu anasema mimi nishamuacha wewe na mali yako ni wa kwangu. Ndiyo, lakini mke si mali ati, au mke ni mali? Sasa akaanza kudai mkewe. Kule alikofika baba mzazi anaonekana kama mwalimu, lakini hana uelewa, naye akakumbatia mwanawe. Mume hayuko mbali, wakenda huku na huku kidogo, mume akaja akasikia mke keshaolewa, sijui kama ataedailisha, Allahu alam. Polisi, tumefahamiana. Akaenda wapi? Polisi. Polisi yule akaitwa baba mzazi, tiwa ndani, kwa sababu ndo pako wazi, wewe unaozesha mke wa watu. Baba mzazi wa mwanamke, tiwa ndani, akathaminiwa. Pakaenda hili na hili, ikawa hakuna kinachojulikana kuendelea. Mwanamme akaambiwa rejesha mke, anasema ameshaoa. Tumefahamiana. Sasa ikaendelea hali ya msokotano ile. Yule mwanamke alikuwa anaringia uzuri wa sura, Mungu akaibadilisha ile sura akawa kama kima mbaya. Tumefahamiana. Sasa akaendelea, maana aliumwe ule baadaye. Baadaye hali ikarudirudi, lakini si kama ile ya mvuto aliyokuwepo kwa mume wa mwanzo. Sasa ikaendelea, mume anadai mkewe. Yule jamaa ndo keshazuia mke, lakini yule ikawa anakwenda kwenye kijijini, mke wangu nipewe, sijamwacha. Akawa anafuatia huko huko. Kama sijasahau, mume akahama na ule mwanamke. Wakaenda miaka kadha, chini ya 6-7, yule mwanamume akimkuta mke wake Ambia we mke wangu, we mke wangu, tena anamgusa. Mnasema ndiye sie. Kwa hiyo hapa pafahamike, usije ukawa unakerwa na mkeo na watukaneni ukatoka nishakuacha, anta malu kaliabika. Mke sio mali, ni umiliki mwingine kabisa. Arraja, turejea, haku ni haki, min hukuki zauji, katika haki za mume, wahdahu, peke yake, katalaqi, kama ilivyokuacha. Tumefahamiana eh? Kurejea hata iwe baba yako anamtaka mkwe wake kama nini, haizi kusema nishakurejea mamkwe rudi nyumbani. Mwanamke anakaa na mume, mume ndo aridhie juu ya hilo. Falizauji, anaruhusika mume murajaatu zaujatihi, kumrejea mke wake, madamati fil idda, muda wa kuwa yule mwanamke yuko kwenye nini, kwenye eda. Sawa sawa sawa, radhiyat bidhalika, karidhika juu ya hilo mwanamke, au lam tardha, au hakunini, au hakuridhika. Ikiwa hajaridhika mwanamke kisharejewa, haraka anatakikana aende kwa kadhi, kwa sababu akirejewa ile ndoa isharudi pale pale, kuishi kwa wema, kwa haki zote, kwa mwanamume na kwa mwanamke. Hajataka hili hata kanirejea na mimi kwa alivyokuwa akinifanyia, akinipiga, akinifanyia liwati, akinini hivi, akinitelekeza na kwenda kufa tena mie. Tumefahamiana? Hajadhulumiwa mwanamke, anatakikana haraka aende kwa kadhi akalalamikie, mimi ni mke wa fulani, nimeachwa na mume kanirejea na sijaridhika kutokana na hali tulizotokana nazo. Kadhi anaweza kumuuliza, kwani mlikuwa mnaishi vipi? Tumefahamiana eh? Atalitizama lile jambo lilivyo, akihisi mbona linasuluhishika, basi atatafuta njia za kusuluhisha, kuwatafuta watu, au mara nyingine kwenye ofisi ya kadhi wanakuweko watu wa suluhu, tumefahamiana eh? Ambao kwa ndoa ilivyo wanawasuluhisha. Au anaweza aka pengine anamjua aliko mwanamke kuna nani, tamuita, hebu kawasuluhishe watu. Ikiwa mwanamke hataki hela afungue mashtaka, atamruhusi afungue kesi ili mwanamume aitwe na yule mke. Ataangalia ile hali ilivyo, hatamruhusi moja kwa moja fungua kesi mpaka baada kwanza ya kumsikiliza kuna nini. Umefahamiana? Sasa mwanamke kurejeleka, atarejeleka, karidhika, hakuridhika. Kama hajaridhika, basi asikae na kupata madhambi tu, kwa sababu itakuwa halali na mume, hendi kwa mume, hayafanyi ya mume. Kwa hiyo haraka akimbilie kwa kadhi ili ifikirie siku lijulikane moja. Waqad rattaba Allahu haqa raj'ati, na hakika amepangilia Mwenyezi Mungu haki ya rejea, ala talaqi raj'i, kwa talaka gani? Rajia, amefuatanisha, unaweza ukasema pia hivyo, amefuatanisha Mwenyezi Mungu haki ya kurejea ala talaqi raj'i, kwa talaka rajia. Fala yumkinu iskatuhu, haiwezekani kuiangusha rejea ikawa iwe haipo kabisa. Haiwezekani kuiangusha haki hiyo. Haki gani? Haki ya rejea. Haiwezekani kuiangusha haki hiyo ya nini? Ya rejea. Lianna dhalika taghayyirun, kwamba wewe ukamwambia kwamba usimrejee mwanangu ukamtisha. Wewe ukishaamua unamrejea mke, mwambie tu kama tutakavyokuja kuona hapo kwenye mlango ujao juu ya takwinu rajaa, namna ya inavyokuwa ile kurejea. Sasa fala yumkinu, haiwezekani iskatuhu, kuiangusha haki ya kurejea, ukasema mimi kwangu mimi hakuna kurejea, ukajiwekea kama mkakati wa lazima, unajua kuacha tu kurejea hujui. Ukiona maslaha kumrejea mrejee. Lianna dhalika, kwani hakika kuiangusha haki ya kurejea taghayyirun, ni kugeuza, yani kubadilisha, lima sharaahu Allahu, yale ambayo Mungu kayafanya Lile ambalo Mungu kalifanya kuwa ni sheria. Lima sharahu Allahu, kwa lile ambalo Mungu kalifanya kuwa ni nini? Ni sheria. Kwa hiyo kulingana na muda wetu tutaweka hapa na insha Allah tutakuja kuendelea kwenye mlango unaofuatia. Almuhimu ni kukariri. Insha Allah Mungu ataturuzuki ufahamu ili tuijue hii haki na tuweze kuisaidia jamii kwa namna mbalimbali. Tunawashukuru wale wote ambao walikuwa wanafuatilia darasa yetu hii, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aturuzuki ufahamu mwema. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.